Nikusalimu sana mpendwa msikilizaji wangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema yake Bwana na uwezo wake Bwana umetuwezesha tukaweza kukutana tena. We are in a new year 2026. This is 7th of January 2026 and we want to give God all the glory kwa sababu ya neema na fadhili zake Bwana ambazo ameachilia juu ya maisha yetu wiki hii ambayo ni wiki ya baraka, ni wiki ya neema, ni mwezi wa kwanza na ni baraka sana kuona Januari 2026. Neema yake Bwana iwe pamoja nawe tunapoenda pamoja katika mwezi huu wa mwanzo wa mwaka wa 2026. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake kuniwezesha kukaa katika kiti hiki tena mwaka wa 2026. I do not take it for granted. It is by the grace of God. And I know sababu ya Mungu kunitia uwezo na kuniwezesha kukaa mahali hapa, nitakuwa baraka kwako katika jina la Yesu, nawe pia utakuwa baraka kwangu katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana uliye kwenye Ujuzi Radio 97.1 FM na pia uliye kwenye Facebook Live ambayo ni Anderson Mwiti, na kushukuru Mungu sana. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa kanisa la Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake makubwa anayoyatenda. Kwa hivyo nataka tuingie katika neno la Bwana mchana wa leo, na nikuambia ya kwamba leo nataka kuzungumza tu mambo machache kuhusu kukaa katika mahali pasiri na Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi hata tunapoanza mwaka mpya. Maandiko inasema ya kwamba uko na kusudi la kila majira, na majira haya mapya tuliyofungua ya 2026, it is my prayer ya kwamba kila mmoja Bwana alisikiaye na kuliheshimu neno lako ataona baraka zako katika mwaka wa 2026. Uinuliwe Bwana na utukuzwe na uheshimiwe, kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi, wewe ni Mungu mwenye neema na fadhili, na najua ya kwamba Bwana mwaka huu utakuwa na maushuhuda makubwa, utukufu mpya unashuka juu ya watu wako. Kuna watu wanasaidiwa na Mungu kufanya mambo ambaye hawangeliweza kwa uweza na nguvu zao, lakini Bwana ukiwa pamoja nasi hakuna chochote ambacho kitatushinda. Uinuliwe Bwana na utukuzwe na uheshimiwe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mmoja akasema amina, amina, amina. What a wonderful and important month that we are living. Mwanzo wa kila jambo ni wa muhimu sana katika chochote ambacho unachokifanya. Vile ambavyo unapoanza ama unavyoanza ni vya muhimu sana. There are people who win battles depending on how they begin, and there are people who lose battles depending on how they begin. Nyumba, urefu wa nyumba unalingana na the depth of the foundation. Vile ambavyo unavyoweka msingi wa nyumba ndiyo inakuambia unaweza kwenda umbali gani kule juu. Wale ambao ni wajenzi, huwezi weka columns and D8 alafu niambie pastor, hii nyumba tunataka kujenga ghorofa 5. Mpendwa, hiyo nyumba itashuka na wewe, kwa sababu kama unataka kwenda ghorofa 5 lazima na uweke columns zenye uzito wa kushikilia ile nyumba ili kwamba iweze kujengeka. Vile ambavyo unavyoanza, it determines a lot how you finish. And I want to tell you, vile ambavyo tunavyoanza mwaka ni ya muhimu sana. It is very important how we begin because it will tell us how we are going to end. It is my prayer ya kwamba tunapoanza 2026 tuanze vyema wapendwa, tuanze katika maamuzi yaliyo mema, because our decisions will determine our result. I say our decisions at the beginning will determine the result at the end. It is very important tunapoanza mwaka. Nilisema tulipoanza mwaka huu, it is very important for us to look at every season that God opens, maana 2026 kwetu ni mwaka, lakini before God it is a season. You need to open your eyes and see New season has just begun. Vile unavyoanza majira haya ndivyo itasema mavuno ambayo majira haya yatakupatia. The way you begin a season, majira inapoanza katika wakati wakulima wamevuna, majira mengine inaanza. Inaanza kwa kulima mashamba, inaanza kwa kupanda. They know this is a season, ni season ingine imeanza, kwamba tutalima hii shamba, tutapanda mbegu, tutapalilia hizi mbegu, alafu tutavuna. Then another season begins. Yule ambaye alimi wakati unaofaa, oh my God, anapitwa na majira, anachelewa. It is my prayer that as this new season of 2026 begins, may you know what you need to do. The Bible says in First Chronicles 12:22 ya kwamba katikati ya wanajeshi wa Daudi kulikuwa, in verse 32, kulikuwa na wana walioitwa wana wa Isaka waliojua kusoma the timing na kujua ni nini Israeli inastahili kufanya at each given time. Pendo, you need to know and to understand what you need to do at every season of 2026. Maana mwaka unaitwa 2026 ambao it is a season. This season has also months, it has days, it has hours, and it has minutes. It is good for you to know what do I need to do in January that will determine the result at the month of April. What do I need to do in the month of February that will give me result in the month of September? It is my prayer for you today. May you understand that we are in a new season, and may you understand what you need to do at every moment in this season so that you can have a harvest. So many things that come our minds. Many things come our way. Wengine, we need to change our strategies of business at the beginning of 2026. We need to change our strategies of work in the beginning of 2026. Wengine, we need to change our strategy of how we deal with the people at the beginning of 2026. The Bible saying, you shall hear a voice behind you saying, this is the way, follow it. In Joshua chapter number 3, Mungu anaambia Joshua, ambia hawa watu ya kwamba walitazame sanduku la agano, kwa sababu ninawapeleka katika njia hawajawahi kuipita tena. Nobody has lived ever in 2026. Hakuna mtu amewahi kuishi tena mwaka huu. Friends, you need to know we are in a new dispensation, we are in a new season ambayo ni Mungu peke yake anajua kilicho ndani ya mwaka wa 2026. It is my prayer, wewe Mungu amesaidia kuona mwaka huu, may you understand the timings of God. May you understand the seasons of God. It will help you to make the right decision at every moment in life. Some of us need to change our mentality about the focus of life because we're in a new season. We need to change the way we think because we're in a new season. Wengine wetu kuna vitabu inabidi tusome because we are in a new season. Wengine wetu kuna wahubiri tunastahili kusikiliza na watu ambao kuna vikao tunasema hii kikao sitaenda tena because my season has changed. I need a new dimension of thinking. I need a new level of mentality. I need somebody who can challenge my faith now. Maandiko inasema kuna tofauti ya yule ambaye abebaye silaha akienda kwa vita na yule ambaye ameshamaliza vita anabeba silaha zake arudi nyumbani. Mpendwa, at the beginning of the year, at the beginning of a season, you need to know who do I sit with and who do I not sit with. Look at Mary. The Bible saying that wakati malaika alikuja kwa Mary akamwambia Mary, you are highly favored of God, kwa sababu utabeba mimba ya Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zitakushukia. Look at Mary. Kule Nazareti kulikuwa na wasichana wengine, kule Nazareti kulikuwa na watu wa rika lake, lakini Biblia inasema Mary aliacha wasichana wa rika yake waliokuwa wanakaa naye, akaenda kwa Elizabeth kwa sababu pia.
Elizabeth amebeba mimba kama yeye. My brother, my sister, if you shall enjoy the benefits of season, you need to watch your association. I say if you shall enjoy the benefits of this new season called 2026, then you also need to check on your association. You need to know who is going where you are going. You need to know who carries what you need. Oh yes, in this life, may it be a preacher, may it be your advisor, may it be a counselor, may it be your coach. There is somebody who carries what you need in this new dispensation. That is why you need to make tough decisions at the beginning of every season, because there is somebody who carries what you need. Ukihitaji kulima shamba, lazima ujue ni nani ako na trakta ya kulima, maana kuna matrakta mengi kwa barabara, lakini sio yote ni ya kulima shamba. Mengine ni ya kulima barabara, lakini haijui kulima shamba. My brother, my sister, as you begin this season called 2026, you need to know, who am I working with in this new season? You need to make up your mind and say, there is somebody who carries what I need. I must associate myself with somebody who carries what I need in this season. Tough decisions are needed at the beginning of every season. I say tough decisions are a requirement in every beginning of a season. If you shall enjoy the benefits of this season, you've got to make tough decisions of life. Ndio maana Mary alisema, yule mtu tuko pamoja, yule mtu tunasonga naye safari moja. It is a woman called Elizabeth. She is carrying a baby in the stomach like me. She has been carrying a pregnancy for 6 months. Huyu ndiye awezaye kunisaidia. I pray for you. May God in this new season connect you with the people who carry what you need. Mfanya biashara, kuna watu wanabeba kile unahitaji. There are people who know what you need where it is. I pray for you. May God connect you with the right people in this new dispensation. In the mighty name of Jesus Christ, may God connect you with the people who carry what you need in this new dispensation. I pray for you, even in your spiritual matters. May God connect you with the people that carry what you need in the mighty name of Jesus Christ. Kuna vitu ambazo ni za watoto. Paulo anasema ya kwamba kuna vitu, kuna chakula, maziwa ambayo ni ya watoto. Oh my God, why is there so much deception today? Kile kimejaa kwa mitandao is who is deceiving who. Why are there deceivers? It is because there are people to be deceived. I'm saying hakungelikuwa na waongo kama hakuna watu wa kudanganya. The fact that the people are presenting themselves to be deceived, that is why there is a lot of deception. If there was nobody to be deceived, then deceivers will be out of business. But because people are there ready to receive deception, ready to receive what is a lie, that is why deceivers are rising in big numbers. Kwa sababu pia wanaopenda kudanganywa ndio wengi, wanaopendwa sarakasi ndio wengi, wanaopenda vituko ndio wengi. That is why deceivers are increasing. Why? The multitude of those who are ready to be deceived are also increasing. What am I saying today? Kuna watu ambao wangelikuwa wanakula nyama za kiroho, wanakula mikate migumu ya kiroho, lakini walikataa kukomaa. Wamekaa pale wanangojea entertainment, wanangojea nani atafanya hii, nani ataonekana hapa, who looks smarter than the other. I pray for people in this new dispensation. May you make the right decisions. Amua mpendwa, this year I've got to grow. This year nimekunywa maziwa sana, but I'm living like a baby. Miujiza ninayoiona ni ya kitoto, yaani safari yangu na Mungu ni ya kitoto.
Can you make a decision 2026 that I want to grow? Wacha niache kunywa maziwa, nianze kula mikate, nianze kula nyama, nianze kupasua mifupa. In the name of Jesus Christ. Mpendwa, I'm praying for somebody today. May you make a decision to grow, to increase yourself in the spirit, that you shall be able to discern what is evil and what is good, that you shall be able to discern. The Bible is clear in 1 John chapter 4, test every spirit. Watoto hawawezi kupima roho, ndio sababu mtoto atadanganywa na jirani na aende kwa jirani, kwa sababu ana uwezo wa kupambanua maroho, ana uwezo wa kujua huyu ni muongo na huyu ni wa kweli. Why are we having so much deception? And the people are saying, unajua hakuna kitu kama kanisa. I want to tell you, the church is real. God is real. He remains to be the Almighty God. But those who want to be deceived, those who have refused to grow, are so many that a deceiver won't be popular today. I pray for you today. Fanya uamuzi mpendwa 2026 ya kwamba I want to be mature. I want to grow. The Bible said in your decision be mature, be a man. Solomon anaachiwa uongozi na Daudi, anamwambiwa Solomon, you are young in age, but you've got to prove yourself a man. Where are the young ladies? Where are the people, the men that can prove themselves to be men, wakiwa na uwezo wa kupambanua kilicho cha ukweli na kisicho cha ukweli? I want to tell you, when you are mature enough in God, unaweza kukaa kwa mkutano and in 5 minutes time you have discerned what is a lie and what is the truth. I'm saying the people that walk with God, you will be able to discern between that which is right and that which is wrong. I pray for you 2026, may you make up your mind. Kaa mahali ambapo mpendwa unakuwa, unakomaa, unaendelea, that you can by yourself see the miracles of God. That is why I want to speak to us today, tomorrow, and by the grace of God, living in the secret place of God, dwelling in the secret place of God. The Bible said in Psalm 91, he that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa mwenye enzi. I want to speak to us about this staying, sitting, dwelling in the secret place of the Most High. That is my message of the week. Dwelling in the secret place of the Most High. Dwelling in the secret place of the Most High. Why do we begin the year? Right now in our church, we are in a 21-day series of prayer and fasting. Why? It is very important, my brother, my sister, to remain in the secret place of God. It is very important kukaa mahali pasiri pa Jehovah. And we dedicate our 21 days at the beginning of the year for prayer, for the secret place, not about the publicity, but each person having to dedicate a time in the presence of God. Why do we meet every evening? To encourage one another in prayer, to encourage one another in prayer. And I want to welcome you for the next 21 days. We began on Monday and we need for 21 days in prayer, in the secret place, seeking the will of God for 2026. No joke about it. We are serious on this, that in God we want to go with you. I want to tell you, my brother, my sister, every powerful ministry begins at the secret place. I Want you to hear this. Every powerful ministry begins in the secret place. Before there is the public ministry, there is the secret place. Ni kwa nini watu wengi they shine in the limelight kwa dakika chache, kwa mwaka mmoja, kwa miaka miwili, and then they disappear? Mpendwa, inalingana na kilicho katika mahali pasiri. Kile ambacho unafanya sirini ndicho hukudumisha katika uwazi. Whatever you see powerful in the public began somewhere in the secret place. Oh my God, every man of God that you see powerful, and I say powerful, genuinely powerful before God, began in the secret place. Musa hakuanza huduma kule mbele ya Farao. Musa alikaa 40 years in the wilderness, in the secret place, akiwa peke yake. Mpendwa, nataka nikuambie, kama utashinda vita za 2026, lazima uwe na wakati wa siri na Mungu wako. I say lazima uwe mahali pa siri na Mungu wako. At the beginning of the year, it is a time of being in the presence of God. It is a time of spending time with God. Lazima uwe na masaa, mpendwa, ya kuacha kelele nyingi za wanadamu na kujitafutia nafasi ya kuwa mahali pasiri na Mungu wako. Oh my Father, my God. Number one, it is in the secret place that we know God. I say it is in the secret place that we know God. Kuna tofauti. I say there is a difference between knowing about God and knowing God. There is a difference between knowing about God and knowing God. There are so many people all over. We are told in Kenya, we are over 80% Christians. Who are these people? There are so many people that know about God, but they do not know God. They do not know God. They know about God, but they do not know God. Daniel says in Daniel 11:32b, the people that do know their God will be strong and will do exploits. Wale wafanyao maajabu sio wale wajuao habari za Mungu, ni wale wajuao Mungu, ni wale walio na personal relationship na Mungu, ni wale wajuao Mungu. Ndio maana pepo ingelisimama mbele ya wana wa Skefa na iwaulize, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini nyinyi ni akina nani? Kuna watu wengi sana they know about God, lakini mapepo yanaweza kuwauliza, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini wewe ni nani? I pray for you today, may you know how to dwell in the secret place of God. It is in that place that you know God, that you have a relationship with God. It is in that secret place that you have know you and God. I pray today in the name of Jesus, may you have a relationship with God. Jenga uhusiano na Mungu. Jenga uhusiano na Mungu katika mahali pasiri. Jenga uhusiano na Mungu in the secret place of God. I pray for you today in the name of Jesus. May you dwell in the presence of God. May you dwell in the secret place of God. May you dwell in the place where you are building capacity. You are building relationship. You are building your life within God. Dwell in the secret place of God. Mpendwa, huduma ya Yesu ilihusu Yesu kuwithdraw, ilihusu Yesu to withdraw from people and then be alone in the mountains. It consisted of Jesus withdrawing from people and then dwelling alone in the mountains and then being alone in the secret.
Place. It involved Jesus dwelling in the secret place. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walipoangalia huduma ya Yesu waliona tofauti ya Yesu na tofauti yao, wakamwambia Yesu, we see a difference. We know what you do differently from us. It is the prayer life that you pray. Wakamwambia Jesus, teach us to pray. This is where our difference is between you and us is prayer. Our difference between you and us is your prayer life. The Bible saying in Luke 11, wakamwambia Jesus, teach us how to pray. And the Bible says he used to withdraw from people and find a place alone. Mpendwa, nataka nikuambie, uwe umeolewa, uwe umeoa, uwe haujaolewa ama umeoa, your relationship with God is determined by the moments you spend with God alone. I say your level of anointing, your level of grace is determined by the moments you spend your time with God alone, where everything is separate, where you can leave your bed in the middle of the night and find time to be with God, where you can leave people and find a time to be with God. Your relationship with God, your knowledge of God is determined by the time you spend in the secret place. Ni mahali ambapo ni wachache hufika, ni mahali ambapo ni wachache hufika. There are so many people who are in public ministry, but they don't know God personally. They have no time to spend with God alone. They have no time to spend with God in the secret place. Mpendwa, naomba Mungu akusaidie. May you have a time that you spend alone with God, that you separate yourself, that you separate yourself from the noise of the people, that you separate yourself from the noise of the business, from the noise of the office, and find a time. It could be in the middle of the night, it could be early in the morning, but I want to tell you, your knowledge of God is determined by the time you spend alone with God. It doesn't matter who you are. You can download messages from the internet. You can download messages from internet. But I want to tell you, the unction, the anointing upon that messenger is not determined by the person who preached it faster before you downloaded it, man of God. It is determined by the presence of God in you. It is in the secret place that we carry God. It is in the secret place that we know God. It is in the secret place that we know God. I pray for you today. May you find the time at the beginning of the year that you may know God. And I want you to know, number two, it is in the secret place that we shall hear the voice of God. I say it is in the secret place that you shall hear the voice of God. What we preach in public, if it is under the anointing of God, it is what we hear in the secret. It is what we heard in the secret place that we release. Sometimes we can write notes. You can listen to messages. You can write, you can read books and make a messenger. But I want you to hear me. The power upon the messenger, the power upon the messenger is not determined by the books you read. It is not determined by the tapes you listened to. The power upon the messenger is determined by the time you took in the presence of God to hear what God is saying, to hear what God is saying, because there is a word for every season. There is a word for every generation. There is a word for every people. It is determined the power behind the word.
Is determined by the secret place. I say the power behind the word is determined by the secret place. The song that you want to sing this year, hiyo wimbo ndugu yangu unataka kurelease 2026, I want to tell you, unaweza sikiliza waimbaji wakubwa wakiimba and you take the lyrics, you take the ones, you take the tone, you take the tune, lakini you can sing like them na uishie kwa kijiji. Hakuna mtu atawahi sikiza hiyo wimbo because it is not determined by the ones, neither by the eloquent of the language, but by the secret place. Kilichozaliwa katika siri, mpendwa. Oh my God, determinant ni kilichozaliwa katika siri. It is what is birthed in the secret. That is why the ministry of Jesus was birthed in the wilderness. The Bible said when he was baptized, he was led of the Spirit in the wilderness. Mpendwa, huduma yako haitaanza kwa kuuliza ualikwe uimbe. Nisikie dada yangu, ndugu yangu, huduma yako haitaenda kwa mataifa kwa kupigia wachungaji simu kila asubuhi. Oh, naomba unialike nikuje niimbe, naomba uni. I tell you, when you spend good time in the secret place, ni sisi tutakutafuta. Hear me, ni sisi tutakutafuta, ni sisi tunauliza, je, mwimbaji fulani naweza mpata wapi? Dada, ndugu yangu, spend time in the presence of God, spend time in the secret place of God. There is a God who announces people wanaokutana naye katika mahali pasiri. Nisikie tena, kuna Mungu utangaza watu ambao wanakutana naye katika mahali pasiri. Yaani mnakaa na Mungu mahali pasiri, anatoka pale amekushika mkono, anaambia dunia yote, huyu ni mwanangu, msikilizeni. Mpendwa, unaweza kukaa mahali pasiri na hautahitaji kuuliza invitation, watu watakutafuta. Mungu akikutangaza mwenyewe, watu watakutafuta. Nasema Mungu akikutangaza, tutakutafuta wenyewe. Tutaanza kusema kuna dada fulani tulikuwa tunasikia habari yake, alienda wapi? Ni Mungu ameamua kumtangaza mwenyewe. I pray for you, my brother, find time instead of you looking for who will invite me. Find time to be in the presence of God. Find time to be in the secret place of God. Mungu akitoka na wewe, amekushika mkono, atakutangaza kwa mataifa. Oh my Father, my God, I pray for you in the name of Jesus. May you find time to be with God in the secret place of the Most High. It is in that place that you know God. It is in that place that you hear God. It is in that place, my brother, my sister, that you know the ways to go. Ndio maana Waisraeli wakitafuta miujiza, maandiko inasema Musa alitafuta kuzielewa njia za Mungu. They sought for miracles, but Moses sought to know the ways of God. Waisraeli wao walikuwa wanangojea tu miujiza, wakisema muujiza wa maji, muujiza wa mikate, muujiza wa hii, lakini maandiko inasema naye Musa alitafuta kuzielewa njia za Mungu. Ninakuombea mpendwa, tafuta kuzielewa njia za Mungu, tafuta kuzielewa mapenzi ya Mungu, tafuta kuzielewa njia za Mungu. The only place to understand the ways of God is in the secret place. In the mighty name of Jesus, I pray for you. If you want to know the way to go in 2026, find your time in the presence, in the secret place of God. Wengine Wetu utapotezwa njia na watu kwa sababu haujui ni njia gani Mungu alitaka uende 2026. You are there following multitude. You are there doing what other people are doing. You are there trying to copy somebody. Unajaribu kukopi fulani, hata mimi nataka kuwa kama fulani. Nisikie mpendwa, tafuta kuelewa njia za Mungu. Usitafute kufanya biashara kwa sababu dada yako amefanya akafanikiwa. Wewe tafuta kuelewa, Mungu unataka nipite njia gani mwaka wa 2026? Which way do I need to go? Barabara yangu mwaka huu ni gani? Mpendwa, hiyo barabara hautaielewa kwa makelele ya ulimwengu, utaielewa in the secret place of God. Unapokaa mahali pasiri na Bwana katika maombi na kufunga, ndio unaanza kuelewa, this is my way to go, this is the way to do these things in the name of Jesus Christ. Hii ndiyo njia ya kufanya, hii ndiyo njia ya kufuata, hivi ndivyo naweza tengeneza faida. Maandiko inasema it is him who teaches us how to make a profit. My Father, my God, which way do I go from here? Which path do I follow from here? I pray for you today. May you understand the ways of God. May you dwell in the secret place of the Most High, that you shall understand the ways of God. It is only in that secret place Mungu anakuja anakupatia ideas, anakuongoza katika njia utakayoienda. I pray for you, kabla hujasikia kelele ya vile uchumi ni mbaya, kabla hujasikia kelele ya vile waliofanya course kama yako hawapati kazi, kabla haujasikia kelele za vile biashara zinaenda kuanguka, kabla haujasikia hizo kelele, may you go to the secret place of God. Enda mahali pasiri pa Bwana na umuulize Jehova, what plan do you have for me in the year 2026? Oh my Father, my God, we spent our time on Sunday praying for the visions of the year 2026. My brother, my sister, I pray for you. May you dwell in the secret place of God, ili kwamba ninapokuombea ya kwamba maono yako yatimie, nawe utakuwa unaelewa ni njia gani nitapita, ni barabara gani tutapita, ni njia gani tutaiendea. In the mighty name of Jesus, I pray for you. In the mighty name of Jesus, may you understand the ways of God. May you dwell in the secret place where you can understand the ways of God. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God, I pray for you, my brother, my sister. May you know and understand the ways of God, the dwellings of God, the secret place of God. In the mighty name of Jesus, it is in that secret place that we receive power. Oh my God, it is in that secret place that we receive power to make us survive in the public. I want to tell you, it is in the secret place that we receive power to win our battles in the public. It is in the secret place that we receive power to win our battles in the public. How I pray for you today, may you know how to dwell in the secret place of God. Kuna mtu naombea siku ya leo mpendwa, umesikiliza sauti za watu sana. Mimi nakuombea 2026, si ufanye juhudi, si ufanye bidii, useme this year I will go according to what God is saying. Nitajisikiria Mungu mwenyewe. Wengine tunadanganyika kwa sababu hatujawahi kuamini ya kwamba unaweza sikia sauti ya Mungu. You are only depending on the people to tell you what God is saying concerning your life. How I pray may you make up your mind to dwell in the secret place that you shall hear what God is saying concerning Your house. What God is saying concerning your family. What is God saying concerning your business? What is God saying concerning your ministry? I pray for somebody today. May you endeavor, yani fanya bidii kama vile wanadamu wafanyavyo bidii, oh my God, ya kutafuta pesa, ya kutafuta marafiki, bidii ya kutafuta nani ataniunga mikono, kama vile wanadamu watiao bidii ya kutafuta fedha na dhahabu. I pray for you, my brother, my sister, fanya bidii ya kupata nafasi ya kuwa mahali pako pasiri na Mungu. Akaaye mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kuna uvuli wa Mwenyezi. Oh my Father, my God, there is a shadow of the Almighty. I've been downloading these things to you. Ni nini tunapata mahali pasiri pa Bwana? We are not just praying because it's a time of prayer. We are not just fasting because others are fasting. There are benefits in the secret place of God. There are benefits we are receiving in the secret place of God. Some of us will hear the voice of God. This is the way, follow it. This is the direction. Change this direction to this. Change these friends and have this. Change your thinking from this to this. I pray for you, my brother, my sister. May you find time at this beginning of the year 2026 to dwell in the secret place of the Most High. Dwell in the secret place of God. Find the time alone with God. It is powerful to have time alone. It is powerful, my brother, to have time alone with God. It is powerful to have time alone. Unaweza kufanya public things na watu kule nje wanakushangilia, lakini ndani yako unaisha polepole, yani unamalizika polepole. Ninakuombea mpendwa, tafuta nafasi ya kukaa mahali pasiri na Mungu, ujiandikie masaa fulani, kama vile leo watu waendao kwa wachawi, kuna kazi wanaambiwa utakuwa unafanya hivi mfululizo, and they follow it to the letter. Yani wanaweza kutii wachawi kuliko vile wanaweza kutii nabii wa Mungu, kuliko vile unaweza kutii sauti ya Mungu. Yani unaweza kutii maagizo ya daktari. Yani hizi tembe hata kama uliandikiwa ni za saa 8 usiku na ingine ni ya saa 10 asubuhi, utahakikisha umeifuata. Lakini neno la Mungu linalosema tafuta nafasi ya kuwa mahali pasiri na Mungu, hiyo unasema mimi nitakuwa kanisani Sunday. Let me tell you, my brother, my sister, your public ministry, mwimbaji nisikie, unaweza kuomba nafasi, unaweza tumana, oh, naomba kule nialikwe, naomba nikaimbe kule mlimani kule na vijijini kule, na hakuna mtu anakunoteza. Umetengeneza koo, unaweza kunywa ndimu, umekunywa jinja, umekunywa sonda zote, umetengeneza sauti kweli. Ukiimba tunasikia kama ni ndege wa Jehova aliyeshuka asubuhi, but nobody is noticing you, nobody cares about you, nobody cares about your song. I want to tell you, kaa kwa siri ya Mungu, Mungu akutangaze mwenyewe. When God announces you, nobody can silence you forever. I'm saying when God announces you, nobody can silence you forever. Let me stop here because my time is up at the studio. I will pick it up in the evening. Every evening, 5:30 to 7. We are in church. We are coming together.
As we spend time with God in us together as a fellowship, alafu tunaachilia watu wengine. Tafuta nafasi yako saa 6 usiku, saa 8. Please, I beg you by the mercies of God, if you want to see God in your life 2026, if you want to see breakthrough 2026, kama unataka kuelewa njia ya kufuata 2026, then you must know how to dwell in the secret place of the Most High. May God bless you. And the Father, I pray for my listeners today. Let them find the time. Let them find the grace and the favor and the power to dwell in the secret place of God. I pray unto you, my Father and my God, let them find in joy to remain in the secret place of God. Let my listeners hear and hear your voice in the secret place. Let them receive direction in the secret place. Let them know you in the secret place. Let them find in joy of being in the secret place of God. Father, I pray, even as we pursue these days of the beginning of the year, dedicating our lives to God, dedicating our visions and our plans unto you, oh God. I pray that everyone that listens to me, both in radio, at Facebook Live, and also in the church, how I pray, my Father, my God, everyone shall find a time to dwell in the secret place of God. I bless your name, my Father. I give you all the praise for everyone that hears this message. May it be for transformation and a change, permanent change. In Jesus' mighty name, we have prayed and believed. And everyone saying amen. My God bless you and keep you. May my God give you grace. May you receive the power of the Holy Spirit to find a time alone in the presence of God. Set yourself a time in the day. May it be in the night, may it be in the morning, and say, this is my hour within God. This is my hour within God. This is my moment within God. I tell you, I guarantee you, you cannot have powerful ministry in the secret place and fail to have powerful ministry in the public place. God bless you.